Viongozi kutoka kaunti ya Mombasa wameitisha kuichukulia serikali hatua za kisheria kufuatia ongezeko la visa vya watu wanaotoweka. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir na seneta wa Mombasa Mohamed Faki pia wamemtaka waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti kuitwa ili watoe maelezo kuhusu visa vya kutoweka kwa watu ambao baadaye hupatikana wakiwa wamefariki.
Tutashauriana mimi na Mheshimiwa Abdulswamad na viongozi wengine wale ambao wana maono sawa kwamba tupeleke motion ya censure kwa Waziri Matiang'i pamoja na Mutyambai ambaye ni Attorney General, Mutyambai ambaye ni Director General wa Police, Inspector General wa Police, Kinoti, Bwana Kinoti ambaye ni Director wa DCI, na vile vile pia Bwana Haji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mashtaka, kwa sababu yeye kama mkurugenzi mkuu wa mashtaka mambo ya utekelezaji wa sheria hususan zinahusiana na uhalifu au usalama zinaingia mikononi mwake. Haiwezekani kwamba mtu kama Haji aweze kunyamaza kimya wakati watu wanapotezwa kiholela kama hivi.
Inspector General of Police, waziri husika na rais wa Kenya, jaribuni kufikiria ya kwa haya mambo yalikokuwa yamefanyika na wale ambao kwamba wamechukuliwa na hawajulikani wako wapi, ni damu yenu. Jaribuni kuliwaza ya kuwa ni mtoto wenu, ni ammi yako, ni mtoto wa ndugu yako. Jaribu kufikiria ya kwa hili jambo likiwa limeweza kufika wewe, utachukua hatua gani?
Ni kwamba wale watu wa vyeo vya juu ya serikali ndio wana let down kiongozi wa nchi. Alafu kazi inapokosa kufanyika, mwananchi anaanza kufikiria, kwa sababu ule mtu alipea kura ni rais na mbunge ama governor. Sasa kazi kama ifanyiki, si mwananchi anaanza kufikiria, hasira zake zinaenda kwa wale watu walipea kura. Lakini wale ambao wanapewa nyadhifa za kufanya kazi, implementers, hapo ndio shida.